Kwingineko, mamlaka huru ya usimamizi na uchunguzi wa polisi IPOA sasa inataka upanuzi wa mamlaka ya kusimamia maafisa katika asasi za huduma zote wanaotumia silaha kazini, ikiwemo huduma ya wanyamapori KWS na vilevile huduma ya usimamizi wa misitu yani KFS, katika juhudi za kuwajibisha maafisa hao. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya utawala na usalama wa ndani kupigwa msasa baada ya kuteuliwa katika nafasi ya wenyekiti katika mamlaka ya IPOA, Daktari Duncan Ojwang amesema iwapo atateuliwa basi atalipa kipaumbele swala la uwazi miongoni mwa maafisa wa polisi kwa kupendekeza kuwepo kwa kamera za CCTV zinazofanya kazi katika vituo vyote vya polisi nchini.
Among other reforms that IPOA have been pushing for example, even having power to arrest, which is with the EACC, but not with IPOA. So it is an issue that IPOA have pushed for, have longed for, and not for themselves, but on behalf of Kenyans. There is a bill already, I think, in Senate to extend their power to regulate Kenya Forest Services, Kenya Wildlife Services, because the whole principle of the Constitution for the people handling gun, Honorable, as you have said, is that they must be oversighted.
Some of our officers, mostly who appear like rogue officers, not in uniform, nothing to indicate they're police officers. We've looked at some of those conduct of people being picked up even by unmarked vehicles, whether they're police or what. What does he visualize to do about all that?
Police should be able to put on body camera as they police us, because the Constitution and you is saying they must be accountable, but they must also be transparent.